Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Governor wetu wa hapa Marsabit, Senator, mbunge, women rep, viongozi wakiongozwa wa serikali kuu, wakiongozwa na PS na ma CEOs wenye wako hapa, bishop wetu na mabishops wenzake, viongozi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Loglogo kwa mara ya pili. Mara ya kwanza kama nikitumikia katika serikali ya Kenya, nilikuja hapa kwa minajili ya kazi ambayo tulikuwa tunafanya. Na pia juzi nilikuwa kanisa pale Mount Gulal wiki mbili, miliki tatu iliyopita, na nimefurahi tena kurudi hapa ili tuweze tukasherekea miaka 60 ya kanisa la AIC kuwekwa msingi katika sehemu hii ya Marsabit. Your Excellency, nimealikwa hapa si sana kwa sababu mimi ni waziri, lakini kwa sababu mimi ni memba ya kanisa ya AIC. Na kualikwa kwangu tena zaidi, Bishop alisisitiza, aliona kwamba mimi ni mtoto wa mchungaji, baba yangu ni reverend wa kanisa hii, na so akasema sina budi, lazima nikuje. Ndio uliona nilikuja mapema sana, Your Excellency. Nikiwa hapa, kama sio kanisa hii na huduma ya Mwenyezi Mungu ambayo alifanya kupitia kanisa hii, singekuwa saa hizi nikiwa hapa, singekuwa nimeenda shule, singekuwa kiongozi, kwa sababu msingi yangu ilikuwa ni msingi ya Sunday school. Without Sunday school singekuwa vile niko. Bila Sunday school singeweza kuwa naongea mbele ya watu. Kwa hivyo kupitia kanisa na kupitia Sunday school nimekuwa trained, nimekuwa mtu kufikia kiwango hii, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kanisa la AIC Kenya na kikiwa pamoja na AIC hapa Marsabit. Nawapongeza kwa kazi nzuri ya kutumikia Mwenyezi Mungu. I want to congratulate the Andersons na wale mamishonari wote walikuja kutuhudumia. Na pia nilipokuwa huko nyumbani tulikuwa na Dikuna Group, walikuwa wanakuja kuhubiri na kufanya kazi ya Mungu ya medical camps na mambo mengine. So I have very fond memories of the missionaries when I grew up in this church. Na pongezi na asanteni sana. Pia Mheshimiwa Rais, ningependa tu kusisitiza kitu moja kwamba katika idara ya usalama sisi tunategemea sana kanisa. Kanisa ndio inaweza kufikia wananchi, kuwafundisha mambo ama maadili ambayo yanafaa katika jamii. Bila kanisa, bila misikiti, bila watu wa dini, society would not have been what it is. Ndio tukiitwa kwa kazi ya Mungu sehemu yoyote, whether it is dini ya Kiislamu ama ya Kikristo, sisi tunapokuja kusaidia kujenga kanisa kama hii na kujenga mambo mengine yenye inaendelea kwa kanisa, hatufanyi tu kwa sababu tunataka kusaidia kanisa na pasta. Hapana. Ile kazi tunafanya kwa kanisa inasaidia kubadilisha nchi na kusaidia kuboresha mambo ya usalama katika nchi yetu. Therefore, the church and the religious sector are close partners of the government of Kenya and any government indeed to make sure that society is better and is served better as a country. Kwa hivyo tuko hapa pia kikazi kwa sababu we are co-partners in making sure our country is safe. Kwa ile kazi umetupatia Mheshimiwa Rais, ningependa kusema ya kwamba kuna sub-counties kwa kaunti hii kama vile umesikia viongozi wameomba, tuliweza ku operationalize majuzi juzi sub-county ya Kor na sub-county ile ya Ileret. Na mimi nataka niseme ya kwamba DCC alikuja na kuna mambo, kuna few other locations and divisions we want to operationalize based on the budget we get, ndio tukuje kama vile Mheshimiwa Raso alisema, tukuje sasa ground, tukikuja ku launch, tuna launch ikiwa na the other administrative sectors yenye inaendelea pamoja. Pia unaona kwamba hawa ndugu zetu walikuwa wamekuomba mambo ya sub county ambazo zimebaki, ile ya sub county ya Sagate Jaldesa na ile ya Uran. Wewe Mheshimiwa Rais, unajua tumekuwa na challenge ya budget, Lakini hivi majuzi ulitoa directive na wewe mwenyewe ukasema lazima tumalize all the sub counties, na kwa hivyo wewe ukikuja kuongea, Mheshimiwa Rais, utatuambia utatupatia masiku yenye inafaa tukue tumepitisha hizo mbili yenye imebaki, na tutafuata maagizo yako kuhakikisha hizo sub counties imepitishwa vile utakuwa umesema, Mheshimiwa Rais. Kwa ile sub county ya Kor, najua kwamba tulileta tu juzi juzi na wananchi walikuwa wanataka kufanya recruitment yenye inakuja ya polisi katika sehemu hiyo. Kwa sababu ilikuwa ni muda mfupi na hatukuwa tumetayarisha, tumekubaliana ya kwamba ile numbers yenye itafanya ile recruitment kwa Laisamis itaongeza ile ingeenda kwa Kor sub county, ndio ongeze ile numbers ya wale watachaguliwa. Na kwa hivyo, Your Excellency, kesho ninawaomba wote waende hapo Laisamis, lakini recruitment zote yenye zitakuja hapa mbele zitafanyiwa kwa Kor kwenyewe, kwa sababu tutakuwa tumeweka structures in place ambayo itasaidia kusongesha kazi iende mbele. Pia Your Excellency, nawataka kuwashukuru viongozi wa kaunti hii kwa sababu wamedumisha amani tangu wewe uingie katika ofisi na uweke mikakati ya usalama wao. Viongozi wameketi pamoja, na ile vita ilikuwa ya clans imepotea kwa sababu wao walikusikia na wanakaa pamoja, wanaleta wananchi pamoja. Tunataka kuona hii ikiendelea. Tunajua imebaki mwaka moja miezi 7 hivi ndio tufike uchaguzi ujao, na mara nyingi wakati uchaguzi unakaribia, wanasiasa ambao wanafanya siasa duni ndio wanatumia kupiganisha jamii ili wapate kura. Tunasema Your Excellency, mimi nawasihi viongozi ndugu zangu, tuendelee na mwenendo huu, na mtu yoyote mwenye atachochea kupiganisha wananchi atachukuliwa hatua ya kisheria kama vile sheria ya Kenya inasema, bila ubaguzi na bila mapendeleo. Na kwa hivyo nawaomba tuendelee kwa mwenendo huu, tukishikana pamoja kuunganisha watu wetu. Tumeboresha mambo ya usalama sehemu hii, na nashukuru sana maafisa wa serikali wenye wanafanya kazi hapa, Regional Commissioner, County Commissioner, polisi wenye wako hapa, because Your Excellency, pia mbali na kuboresha usalama kwa kaunti hii, wanang'ang'ana kuhakikisha ya kwamba wale wajambazi na majangili wanatoka nchi jirani ambao wamekuwa wakitusumbua wameshughulikiwa na wamefanya kazi nzuri. Pia wale wanafanya mambo ya trafficking ya watu na mambo ya drugs pia wameshughulikiwa katika ile operation ile inaendelea upande huu, na tutaendelea kuhakikisha wale wanashikwa wanapelekwa kotini na wale wanatoka nchi jirani wanarudishwa ili kuhakikisha sehemu ya Kenya imekuwa salama. Kuna wale wamesema sub-county ya Shur na ile ya Forole wangetaka operationalization. Hiyo ni ukweli kama vile Mheshimiwa Moyale amesema, lakini tuko na changamoto kidogo ya kotini. Tunataka tuongojee kwamba hiyo kesi ikimalizika tutafanya pia operationalization pamoja na zile tuna operationalize kwa nchi nzima. Pia tunakupongeza Mheshimiwa Rais, wewe ulifanya jambo ambayo haijawahi fanywa since independence, hata before independence. Ulihakikisha kwamba umesawazisha ile mbinu ya kupeana ID cards ama vitambulisho kwa Wakenya kwa kuhakikisha ya kwamba there is no extra vetting kwa kaunti za Kenya. Na wengine walikuwa wanasema kwamba ati wewe umefanya hivyo ndio ujisaidie. Hapana, wewe umefanya kwa sababu in principle you are a leader who believes in the equity of this nation. Your politics tangu zamani, hata tulikusikia jana ukiongea kwa mkutano ya ODM, tangu ukiwa huko mpaka saa hizi, your politics has been about uniting the country and making sure that everybody is treated equally. That is why ulienda mpaka huko Ileret ukatuambia tuweke sub county huko kusaidia watu wenye wanakaa huko wenye umeachwa, na wewe uko na mpango mzuri kwa kila mtu, si because of population. You care about every human being, not based on the numbers of their tribe or their community or their clan, because you care about the equity of this nation. Saa hizi IDs inapeanwa Kenya mzima yote sawa. Huko Busia penye watu walikuwa wanalalamika, huko Taita Taveta, huko Kwale, huko sehemu za Trans Nzoia, huko Bungoma, hapa Marsabit, Turkana, kwenda Northeastern, sehemu zote za Kenya sasa inashughulikiwa equally, kwa sababu kulikuwa na counties karibu 11 ambao walikuwa wanapitia shida kwa sababu ya mambo ya IDs. Mimi nawaomba tu watu wa Marsabit, tuko na watu 72,000 ambao ni adults wenye wako na hawana ID.
Na tumeleta ile machines ya live capture machines ya kufanya mobile registration. Mwaka huu only tumeregister 40,000 people. We are targeting a balance of 72,000 plus those wenye wanaongezeka wakati wanafika 18 years. Ninawaomba mchukue nafasi hii kwa sababu rais mbali na kuondoa ile masharti ilikuwa, rais pia aliondoa ile pesa yenye ilikuwa inalipwa kuchukua ID na akaondoa ya replacement na akaondoa ya first registration. Kuchukua ID kwa Kenya ama kitambulisho ni bure. Ninawaomba tuchukue nafasi hiyo to take advantage of those IDs to make sure that all of us are ensuring that we have the necessary documentation to serve ourselves and to serve the people of Kenya kwa mambo ya SHA na mambo mengine yenye yanaendelea. Ya mwisho, ya Excellency, ndio niketi. Tunajua kwamba siasa mbaya ndio inatuletea uhasama kwa mambo ya usalama. Mheshimiwa Rais, wewe uliposhikana na the late Prime Minister ukalete nchi pamoja, tuliona mambo ya usalama ikaweza kutulia. Tunajua pia, Mheshimiwa Rais, kwamba tangu 2013 katika new constitution, the first elections under the new constitution, hakuna chama imeweza kushinda na hakuna mrengo imeweza kushinda bila kubeba Wakenya wote wakiwa na vyama tofauti. Hata yule former prime minister 2013, 2017, 2022, ile coalition alikuwa amebuild haikuwa chama moja, ilikuwa na vyama mingi. Vile siasa yako unafanya, umefanya broad based ya kuleta vyama vyote kuketi na Wakenya wote, na sio vyama peke yake, umeleta jamii zote, umeleta dini zote, umeleta sehemu za Kenya zote pamoja kufanya kazi pamoja. That approach na hiyo equity umeweka kwa development kila mahali ndio inafanya nchi yetu ikuwe salama. Tunakusupport, Your Excellency, from the security sector to make sure that everybody is brought together, and it is good for our country. It was good in 2017, it was good in 2022, it was good in 2032. It can even be made better as we go to the next election so that we will have one of the best and the most peaceful 2027 elections as with all Kenyans working together. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.